Heroes FC. Una nini cha kusema kutokana na ligi hii, lakini pia draw imechezeshwa na umeona unaokutana nao ni wakina nani? Jeshini. Hatujui ni maafande, hatujui ni wakina nani, lakini wanaitwa Jeshini FC. Una nini cha kusema kama Heroes FC?
Kwanza kabisa ni washukuru wadhamini wa ligi kwa uandalizi mzuri wa ligi. La sisi kama Heroes hatuna maneno mengi. Sisi ni watu wa vitendo, tumejiandaa vizuri kikamilifu, timu iko vizuri, imeandaliwa vizuri, imeratibiwa vizuri. Tunataka kuonyesha namna ya new generation jinsi ilivyokuwa. Heroes ni new generation. Kwa hiyo lengo la kushiriki ni kuonyesha kizazi kipya na uwekezaji uko vipi katika michezo.
Naam, lakini pia ulisema ni kwa mara ya kwanza unahudhuria ligi ya mitaa hii, mazingira haya ya Matunda Chunya, na kuna vitu vingi ambavyo umejifunza. Labda leo kwenye hichi kikao cha bodi ambacho ni cha pili cha draw na kila kitu, kuna kitu gani ambacho ni kipya umejifunza wewe kama wewe, lakini pia ni kitu gani ambacho ulihisi kabisa kwamba hiki labda kilikuwa hakipo sawa?
Cha kwanza nilichojifunza ni ushirikiano. Ushirikiano ni mkubwa sana, lakini kitu cha pili nilichojifunza watu kujitoa na watu kuwa na hamasa katika michezo. Ni kitu ambacho sikutaraji kukuta katika wilaya ya wachimbaji, kukuta kitu kama hiko kwa vijana. Nikajua vijana wengi watakuwa wamejikita katika masuala ya uchimbaji na nini, lakini kuona vijana wengi wanajihusisha katika masuala ya michezo ni kitu ambacho hata mimi kimenistaajabisha, kwa sababu nilisema tunaanzisha ligi sisi kama timu tunapata wapi wachezaji, namna gani ya kuweza kutengeneza miundombinu ya kuiandaa timu, lakini nimeona ni vitu ambavyo rafiki na ni vitu ambavyo sikufikiria kama naweza nikakutana navyo, na nimekutana navyo, vimenishangaza na nimefurahishwa of course.
Naam, lakini pia wewe kama mdhamini kutokea Kimani Hospitali, tunataka kujua labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukaamua kutafuta timu na kuingiza timu kwenye mashindano, na ni nini ambacho wewe kama Kimani ulikuwa umekitarget sana kupitia mashindano haya?
Kitu ambacho hawakijui watu wengi, sisi Kimani tuna kampuni tofauti tofauti, hususan katika hii sekta ya afya. Tuna kampuni ambayo inaitwa Kaste Medical S Services. Yenyewe inajishughulisha na huduma zote za afya, lakini huduma hizo sio huduma tu za afya ya binadamu kwa maana ya ndani tu, mpaka abroad. Huwa pia tunafanya taratibu za kumsafirisha mgonjwa kwenda kupata matibabu nje ya nchi, katika nchi marafiki kama India, Marekani na Canada. Huko kote tuna wadau ambao wote wanashirikiana na Kaste Medical Healthcare kwa ajili ya kuweza kutoa huduma mbalimbali. Lakini tulivyoona uwanja mkubwa katika swala la mpira hususan michezo, Kaste tumeamua kujikita zaidi huko. Lakini tuseme tu tumeanza kudhamini hivi, sio kwa mara ya kwanza, lakini tuwaweke watu vichwa wazi. Tunataka kuja kufanya jambo kubwa sana katika wilaya ya Chunya, kwa sababu tuna matarajio ya kuanzisha academy, kuwa na uwanja wa kisasa na kuwa na timu ya kisasa kabisa kutokea hapa Matundasi. Kwa hiyo ni hayo tu.
Naam, lakini pia unaiona wapi Heroes kwa Jeshini FC? Mnatoboa?
Ubingwa.
Milioni 10 za kwetu.
Ubingwa. Milioni 10 zinabaki nyumbani. Ubingwa.
Niwatakie kila la heri.
Asante sana.